Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwana michezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Jurgen Klopp anakuwa kocha wa saba kushinda michezo 200 ya ligi kuu Premier League, akitanguliwa na Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, Harry Redknapp, Jose Mourinho, David Moyes na Pep Guardiola. Timu zinazoongoza kwa kufunga michezo mingi mfululizo ya ligi kuu Premier League katika historia ya shindano hilo ni Arsenal mara 55 msimu wa 2001 2002, Manchester United mara 36 msimu wa 2007 2008, Liverpool mara 36 pia msimu wa 2019 20, Tottenham mara 34 ikianzia msimu uliopita, ila hadi hivi sasa rekodi hiyo bado ikizidi kuendelea. Na Spurs chini ya bwana Big Angelos haijawahi kushindwa kufunga goli kwenye mchezo wa ligi kuu. Vilevile ni wachezaji watatu tu ambao wamewahi kugongesha nguzo zaidi ya mara tatu kwenye mchezo wa Premier League katika misimu 8 iliyopita. Leandro Trossard akifanya hivyo dhidi ya Manchester United mwaka 2020, Timo Werner akifanya hivyo dhidi ya Southampton mwaka wa 2022 na Darwin Núñez akifanya hivyo dhidi ya Chelsea mwaka huu wa 2024. Naye Ivan Toney sasa amefunga katika michezo mfululizo kwa mara ya kwanza kwenye michezo yake 17 iliyopita, akifanya hivyo dhidi ya Nottingham Forest na dhidi ya Spurs. Liverpool pia ilipiga mashuti 28 na ni idadi ya juu kirekodi tangu msimu wa 2003-2004 kuliko timu nyingine yoyote kwenye mchezo wa Premier League dhidi ya Chelsea. Huku pia mashuti 13 yaliyolenga lango ni mengi kwa The Blues kuwahi kupigiwa katika mchezo wa ligi kuu katika muda huo. Pia ni wachezaji watatu tu waliowahi kupiga mashuti zaidi ya 11 kwenye mchezo wa Premier League katika misimu 8 iliyopita na kushindwa kufunga goli. Zlatan Ibrahimovic akipiga mashuti 12 dhidi ya Burnley mwaka 2016, Martin Odegaard akipiga mashuti 11 dhidi ya Bournemouth mwaka 2023 na Darwin Núñez akipiga mashuti 11 dhidi ya Chelsea mwaka huu wa 2024. Wote hao watatu wakiwa na siku mbaya katika michezo hiyo. Na Darwin Núñez pia anakuwa mchezaji wa kwanza kugongesha nguzo mara 4 kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League tangu rekodi hizo zianze kurekodiwa msimu wa 2003-2004. Vile vile akiwa na umri wa miaka 20 na siku 206, Conor Bradley anakuwa mchezaji mdogo wa Liverpool kupiga assist 2 za goli kwenye mchezo wa Premier League tangu afanye hivyo Trent Alexander-Arnold dhidi ya Watford mwezi Februari 2019 akiwa na miaka 20 na siku 143 akifanya hivyo dhidi ya Chelsea. Na namba za Manchester City kwenye mchezo wake 13 iliyopita dhidi ya Burnley, wamefanikiwa kufunga magoli 46 na kuruhusu magoli mawili pekee, rekodi kubwa kabisa dhidi ya vibonde hao Burnley. Na beki wa Liverpool Conor Bradley amehusika moja kwa moja kwenye magoli 6 katika michezo yake minne iliyopita akiwa na klabu hiyo, akipiga asisti dhidi ya Bournemouth, akishindwa kupiga asisti ya kufunga goli dhidi ya Fulham, akipiga asisti 2 dhidi ya Norwich, akifunga goli moja na kupiga asisti 2 dhidi ya Chelsea. Na mshambuliaji Diogo Jota sasa amefunga magoli zaidi ya 20 ya ligi kuu Premier League na miguu yote miwili, akifunga magoli 27 na mguu wa kulia na magoli 20 mguu wa kushoto, huku pia akihitaji magoli mawili tu kufikisha double figures kwa eneo la kichwa, yaani magoli 10. Hivi sasa na magoli 8, anahitaji magoli mawili aweze kukamilisha rekodi hiyo. Na wachezaji wa Kibrazili wanaoongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu ni Richarlison magoli 8, Rodrigo magoli 7, Joao Pedro magoli 7, Vinicius Junior magoli 6, Willian Jose magoli 6, Matheus Cunha magoli 6 na Douglas Luiz magoli 6 pia. Na wachezaji vinara wa asisti wa muda wote kwenye ligi kuu Premier League katika historia ni Ryan Giggs asisti 162, Cesc Fabregas asisti 111, Kevin De Bruyne akiingia katika jopo hilo asisti 104, na ndiye mchezaji pekee ambaye katika orodha hii anacheza bado. Wayne Rooney asisti 103, Frank Lampard asisti 102. Hawa ndio viungo wachezeshaji bora kabisa wa ligi kuu hiyo pendwa ya Premier League. Na Richarlison sasa amefunga magoli 7 kwenye michezo yake 7 iliyopita ya ligi kuu Premier League akiwa na msimu mzuri. Vile vile namba za fundi Kevin De Bruyne kwenye michezo yake minne ya kwanza tangu arejee kutoka majeruhi: asisti dhidi ya Burnley akishindwa kufunga huku kupiga asisti dhidi ya Spurs, akifunga goli na kupiga asisti dhidi ya Newcastle, akipiga asisti pia dhidi ya Huddersfield akiwa amefunga goli moja na kupiga asisti 3. Na ni wachezaji wa makinda wanne sasa walio chini ya umri wa miaka 19, yaani teenagers, ndio waliofunga goli kwenye ligi kuu La Liga na Barcelona msimu huu. Gavi akiwa na umri wa miaka 19, Marc Guiu akiwa na umri wa miaka 18, Lamine Yamal akiwa na umri wa miaka 16 na Vitor Roque akiwa na umri wa miaka 18 pia. Na Julian Alvarez anakuwa mchezaji wa 10 kufunga magoli mawili kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League katika siku yake kuzaliwa, huku akiwa na umri wa miaka 24, na anakuwa mchezaji mdogo kabisa kufanya hilo. Vilevile Julian Alvarez pia sasa amefunga magoli 10 katika dimba la Etihad kwenye mashindano yote msimu huu, idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yeyote. Na wachezaji vinara kwa kuhusika kwenye magoli mengi katika ligi 7 za juu barani Ulaya ni Harry Kane magoli 28 akifunga magoli 23 na assist 5, Luuk de Jong akihusika kwenye magoli 24 akifunga magoli 17 na assist 7, Santiago Gimenez akihusika kwenye magoli 23 akifunga 19 na assist 4, Victor Gyökeres akihusika kwenye magoli 23 akifunga magoli 15 na assist 8, Kylian Mbappe akihusika kwenye magoli 22 akifunga magoli 19 na assist 3, na Mohamed Salah akihusika kwenye magoli 22 akifunga magoli 14 na assist 8. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.